Bado tunapita, tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi wa Tanzania, wana Kilombero, wana Ifakara kwa ujumla, ambapo T.R Msigwa na timu nzima ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9, ambapo baada ya T.R Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni, sasa amekamilisha tafiti na tunataka kufahamu maoni ya Watanzania, nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Na nipo na moja kati ya Mtanzania ambaye niko naye hapa kwenda kuzungumza naye, naye atatoa maoni yake kuhusiana na dawa ya 4A9. Mheshimiwa, habari?
Salama.
Ningependa kufahamu tunazungumza na nani?
Mimi naitwa Rahman Fanga, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ifakara mjini na ni mkazi wa mtaa wa Ifakara mjini.
Sawa. Wewe ni mkazi wa hapa Ifakara mjini. Katika ukazi wako upo na familia kiujumla au upo tu mwenyekiti kama mwenyekiti wewe mwenyewe?
Mimi bwana niko na familia, ni baba wa mtoto mmoja na mke mmoja.
Sawa. Mwenyekiti, tungependa kufahamu wewe kama mwenyekiti na uzoefu wako unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
4A9 mwanzo nilikuwa nasikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini baadaye nikajaribu kufika katika kituo chao ambacho kinapatikana hapa Ifakara, maeneo ya Viwanja 60 pale, kwenda kufahamu zaidi kwa sababu nilikuwa ninasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, na nilipofika pale walinipa maelezo ambayo alijitosheleza, na mwisho wa siku nikaanza dozi, na tangu nimeanza dozi hivi sasa na wiki ya tatu, na namshukuru Mungu kuna utofauti mkubwa sana wa tangu nilipoenda pale na mpaka hivi sasa ambavyo ninazungumza, ni kwamba dozi imenisaidia, na hata kuna baadhi ya vyakula ambavyo nilikuwa siwezi kula hapo mwanzo kama pilipili, maharage, lakini sasa hivi ninaendelea kula tu kama kawaida. Kwa hiyo kusema ukweli 4A9 ni dawa na inatibu kweli.
Nini ushauri wako au maoni yako kwa ujumla kwa T.R Msigwa na timu yake nzima ya 4A9 kwa ujumla?
Mimi maoni yangu kwanza kabisa, kwa sababu dawa inatibu na uhitaji ni mkubwa kwa Watanzania, lakini pia kwa wana wa Ifakara. Cha kwanza ningeshauri waongeze vituo vya kutolea huduma, lakini pia waende mpaka mashambani huko maeneo ya mbalimbali na mji, kwa sababu wahitaji ni wengi, lakini inawezekana taarifa wasio wamezipata kwa usahihi. Kwa hiyo naomba waendelee kutoa elimu kwa jamii, lakini pia waongeze vituo ili waweze kusaidia wananchi wengi kuondokana na haya matatizo. Lakini pia ni washauri na wananchi unaosumbuliwa na bawasiri pamoja na vidonda vya tumbo, basi unatakiwa ufike pale kwa Msigwa ili uweze kupata matibabu na mwisho wa siku uondokane kabisa na hii changamoto ya haya magonjwa, kwa sababu haya magonjwa yapo na yanapona. Inawezekana mwingine akakwambia haponi kutokana na dawa ambayo ametumia, lakini kama unafika pale kwa Msigwa, naamini utapata matibabu yaliyokuwa sahihi na utasahau maumivu ama matatizo ambayo umepitia kwenye haya magonjwa.
Kwa ulivyotumia sasa dawa ya 4A9, kuna madhara yoyote labda yalisha kutokea kutokana na kutumia dawa ya 4A9?
Kwa upande wangu mimi hakuna madhara yoyote ambayo yamenitokea, isipokuwa tu najiona naimarika kiafya kutokana na zile changamoto ambazo nilikuwa nazipitia mwanzo kwenye vidonda vya tumbo. Sasa hivi najiona niko fiti. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hakuna madhara yoyote.
Timu hii sasa inapita kukusanya maoni kwa Watanzania. Wewe ukiwa kama mwenyekiti, lakini kwa uzoefu wako ulishawahi kuona huenda labda kuna timu yoyote tofauti na timu ya 4A9 kama hivi 4A9 inavyopita kutembelea wananchi tofauti tofauti kukusanya maoni?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kuona hichi kitu, ndo mara ya kwanza. Niwapongeze watu wa Msigwa kwa sababu pia kupitia kama hivi watu wanaweza kupata ufahamu na uelewa zaidi wajua hizi dawa ambazo zinaendelea kutolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi sijawahi kuona kwa sehemu nyingine yote zaidi ya kwenu nyinyi.
Sawa, ningependa kufahamu cha mwisho ambacho unachohitaji labda kumwambia T.R Msigwa, lakini Watanzania kwa ujumla juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo katika bonde hili la Kilombero na wanaifakara kwa ujumla.
Kwa T.R Msigwa mimi kwanza napenda nimpongeze kwa namna ambavyo ameamua kujikita na kujipambanua katika swala la kuhakikisha anawasaidia wananchi wenzio hususan wa Kitanzania, hususan watu wa Ifakara. Kwa hiyo nimpongeze sana sababu dawa yake inatusaidia. Kama mimi hivi vidonda vimenisumbua kwa muda mrefu, lakini tangu tu nimeenda kwake mpaka sasa hivi naona kuna utofauti tofauti na huko nyuma dawa ambazo nimejaribu kuzitumia. Kwa hiyo nimpongeze na nimuombe aendelee kujipambanua kwenda nje zaidi hata ya mji wa Ifakara, aongeze vituo vyake. Lakini kwa sisi wananchi ni washauri tu akatumia hii dawa kwa sababu ni kweli inatibu, na mwisho wa siku ili tuweze kupata maendeleo, kwa sababu unapokuwa na maradhi huwezi kufanya shughuli za kimaendeleo ukiwa huru. Kwa hiyo kama unajihisi una dalili zozote, basi ni vyema ukafika kwenye vituo mbalimbali ili uweze kupata kujua nini changamoto yako, na mwisho wa siku uweze kupata matibabu kama hivi ambavyo T.R.Msigwa anatoa matibabu.
Sawa, mimi niseme shukrani sana mwenyekiti kwa ushauri wako pia na maoni yako ambayo umekwenda kuyatoa kwa T.R.Msigwa na timu nzima ya 4A9.
Asante sana.